Na kwa hivyo hapa basi, bila kupoteza wakati, tunakuingilia hadi kwenye picha letu The Spirited Killer. The Spirited Killer iko basi ni kwenye roti za mwanzo mwanzo wa sinema. Lao ni kuwa ni kwenye roti hapa basi za mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuingilia hapa basi sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa Bangkok, Thailand, ambapo kuna watu fulani walikuwa wamekuingilia raha zenye wizi, wanakitaka hapa basi kufanywa madhabihu waweze kuombewa. Hapa basi kuna mama fulani alikuwa anataka aweze kuombewa ili juu amezeeka aweze kurudi kuwa kademu. Cheki maneno ikiwemo hapa basi bila shaka pale watu wengine ambao ni vijana walikuwa wanataka kuombewa waishi milele. Kulikuwa hapa basi bila shaka pale bila shaka hapa basi na mganga mwenyewe kwa jina la Juang Juang, na ambaye hapa basi bila shaka pale ndio mganga mkubwa. Iaminika hapa basi bado tukiandamana na introduction, iaminika kwamba na kwa eti hapa basi bila shaka pale dawa ambayo iko hapa ukikunywa ukiwa mama mzee utarudi kasupu, ukiwa kijana utaishi kuwa kijana na hautaweza kuiaga dunia. Juang mwenyewe ndio huyu, tunijari kwa gara zenyewe hizi, na dawa ndio hiyo sasa inachemuka. Cheki, dawa inachemuka, cheki maneno, ndio hiyo dawa sasa, na hakuna jiko yenye iko hapa. Huu hapa basi bila shaka pale ni uganga, ni uganga umefanywa ara zenyewe hizi. Cheki maneno, Juanga Juanga mwenyewe ndio huyu. Juanga ndiye basi mganga mkubwa ara zenyewe hizi. Wa ai Tony Jaa, unataka hapa basi bila shaka pale ukunywe, na unasikia ukikunywa hii dawa utaishi ukiwa kijana. Mbali na hivyo hautawahi kufa. You will be immortal. You will be immortal. Cheki maneno. Ai, Tony Jaa stuka mwanzo naona hapa si bila shaka pale dawa yenyewe inachemuka yenyewe. Wakaambiwa the ritual is over. Jamaa na moja kati ya restani kwenye restani mande huyo. Dawa imeiva. Imepikwa kiuroko kali.
Ritual is over.
Wakaambiwa sikiza,
Is the magic potion. Whoever drinks this will be immortal. They will not die and not get old.
ukikunywa hii hautawahi kufa na hautaweza kuzeeka. Kwa hivyo mwenye anataka alete chapa.
But to receive.
Juanga. Mama akasema I want to be young.
Doctor, I want to be a young girl again.
Nataka kurudi kuwa kasupu tena. Akaambiwa basi lete chapa. Kunywa. It's about time you get a new husband sasa.
I might have a new husband.
Let me have it first. Let me try. Lady, why are you doing this? Give me a chance.
Wait. Wait.
Kunywa ndio hiyo. Bash. Mama amekunywa. Sato ni jari chomwa chapa fast akadai I want to cut the line.
Let me cut in line.
Ya nataka basi unipatie mbele ya wale watu wengine. Akapatiana chapa. Bas, ukikunywa hii hautawahi kufa na utaishi kuwa kijana milele. Maisha yako yote utakuwa kijana.
I'll be immortal now.
You'll be immortal now.
Unlike anyone else.
Hautawahi kufa. Kabla hajakunywa kabla wewe baba rai. Hebu angalia huyu venye anarudi kijana. We umerudi kasupu. Kasupu gani na nasikia nikikufa? Wakaambiwa ni dawa inafanya kazi.
Katie! She's dead!
She's dead. Mwenzake na yeye pia amekufa. Haya.
He's dead too.
This poison.
This is poison!
Hii ni sumu.
You bastard!
You bastard. Umetuua. Uganga wako hakuna kazi ambayo umefanya. Ni kuua, umeua watu. Tunaenda kuambia chief.
Go hurry!
Mimi nitakunywa. Ai, chief, chief, chief. Wacha tukaambie sifu. Waliamua kwenda kuambia chief.
I can't let anyone find out.
Siwezi nikakubali hapo basi watu kwa kijiji wajue. Juang akadai ile sumu ambayo basi bila shaka pale amewapa, walikuwa nadhani wataishi milele, lakini kumbe hapa basi bila shaka pale ni sumu ya kuwaua. Juanga, Juanga.
Juanga mwenyewe ndiye huyo shasha. Wa amekuwa mganga kwa hiki kijiji, lakini dawa ambayo ametengeneza imekuwa deadly. Tony Jaa umeri ambaye mbovu. Mwenzake ndiye basi pressure kaparo pana nyuma, lakini kuna jokopaya hapa basi, yani kuna mwenzao hapa basi ambaye hafanyagi mazoezi, ndiye huyo. Sijaelewa kukimbia wewe horo wololo yaye. Na unaona Juanga ako upande wa nyuma na hataki chief ajui. Hataki chief ajue. Ina maana basi hataki hii story ijulikane na mtu yoyote. Kwa hivyo aliamua kuangamiza hapa basi bila shaka pale ma witness wote. Juanga aliamua kuangamiza hapa basi bila shaka pale ma witness wote. Juanga shasha aliamua kuangamiza mashahidi wote. Na ni mdedri. Unaona na kanyanga mfupa mfupa basi bila shaka pale unaanguka. Juanga ndiye mchawi, ndiye mganga wa huku mtaani. Kina Tony Jaa wameumeria kabisa. Juanga wa walala yaye anakuingilia mdogo mdogo. Huyu ameshindwa kuhepa, ameshindwa kuhepa, ameshindwa hapa basi na ile mbio, ameshindwa kabisa kabisa hapa basi kuhepa, ameshindwa na ile mbio, ameshindwa na ile mbio. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale maskini alistukia nini? Alijaribu kumwambia Juanga, I promise you I will never tell anybody, sitawahi ambia mtu yoyote, please don't kill me.
Dr. Duong? You really think you can escape me? No! No, don't kill me! I will not talk about all this!
I will not talk about all this.
Guarantee no one will know about...
Na kuhakikishia hakuna mtu ambaye nitaambia. Aliambiwa ndio, uko umekufa huwezi ambia mtu, lakini uko uhai lazima utaambia mtu.
Die!
You must die. Die. Lazima nikuangamize. One down, two to go.
Okay.
No, no, sio leo we. Tutumilie bio. Tumelie. Wameona mwenzao ameuawa. Sasa ni mbio mbio. Wanataka kufika basi kwa chief waweze kumwambia hapa basi venye yale ambayo yameweza kutokea. Mbio mbio. Washalala. Ulolo yaye. Mbio mbio hapa basi walikuja kupata hapa basi kameli. Wakapiga mwiko hapa basi bila shaka pale ni wachomoke ara za nyawa hizi. Kwa hivyo hapa basi kwa kabot faster faster kwa kameri kebu wakakapiga mwiko sara kama hiyo. Kukapiga mwiko waumerie mwanzo hapa basi mwenye anawafuata basi ni Kemoda. Mwenye anawafuata ni Kemoda. Wawa Tony Jaa mbio mbio sadala mbele yao. Wa ndiye huyo Juanga abana machizo wakafika. Wanadhani wamehepa sana. Tony Jaa kuona hivyo aliogelea aka nayo akachapa maji. Mwenzake naye anafanyiwa unyama, tazama mwenzake anafanyiwa unyama.
Are you village chief?
Ala,
Go tell him in hell!
uende kaambi watu kule ya hela venye ambavyo nimefanyia, venye ambavyo nimefanyia wanakijiji. Jamaa anajaribu kuepa. Tony Jaa amepiga maji basi stara kama hiyo, anaumeria. Huyu na yeye hana kismat. Cheki mwanzo jitu Juanga liko haria. Linakuja mosmos lakini kumbe ni kimbio. Linakuja mosmos lakini kumbe hii mosmos yake ni mbio. Amini usiamini ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ni mosmos ndio lakini ni mbio kwake. Wa kufika hara zenye Winston Jaa basi alichungulia akaona ni kweli kabisa hapa basi mwenzake pia mwingine ameweza kudidishwa tayari. Mwenzake mwingine pia shauawa ndiye huyo. Aish, makosa. Walala yaye. Wa Bwana asifiwe sana. Anadhani sasa ati ametoweka. Tony Jaa mbele yake, cheki mbio ya huyu jamaa, cheki mbio. Hiyo ni mbio. Tony Jaa anaenda hivi, lakini Juanga anakuja hapa basi mbio ingine. Wa msaki bila kinyata makada jogoro liboja kwa moja msaki bila kinyata makala wa msaki bila kinyata makala ha msaki bila kinyata wa shalala. Tony Jaa ameumeria, lakini jitu lina mbio ingine hapa basi mbele yake. Guy.
Are you going to go tell the head of the...
Unataka kwenda kuambia nani? Tony Jaa akamwambia wewe umeua watu, siwezi nikakusamea. Okay, it's either you kill me or I kill you. Mambo ni mawili. Tony Jaa akamwambia okay, I'll take the risk. Lakini unachukua risk kwa nani? Huyu ni wazimu. Huyu ni wazimu. Juanga. Juanga ni wazimu. Kebera, kebera, kebera. Aliumeria. Tony Jaa kuona kumedhoka, alitoka Hamsa basi akaumeria. Ra.
Lakini jitu linamfuata Hamza Kibra Kenyatta makata jogoro boy moja kwa moja. Washa baraka matakona ingilia. Oh. Loho, unakuja mbio gani hiyo? Tony Jaa, maskini wa Mungu. Salala, hajawahi ona mtu anakuja mbio design kama hiyo. Ai, maskini Juanga. Eh? Tony Jaa. Maskini, maskini wa Mungu Tony Jaa. Patwa moja. Wala yaye. Maskini wa Mungu. Oye, atafanya nini wa maskini wa Mungu? Wala atatenda nini? Ngangana, toa ujuzi wote ambao wako nao. Lakini Juanga ni kimoda. Usoke uge ndikumiria. Hapa nitasimama kweli. Akacheki njia. Hamsa, Hamsa akibera Kenyatta. Akaumeria. Tony Jaa alihepa chaki kweli. Ile kufuatwa anafuatwa. Kufika hapa akaona hapa basi kuna shimo. Akaona heri ajifiche kwa shimo kuliko kuendelea kuhepa. Juu hili jitu lina mbio. Akaingia kwa mshimo. Hamsa akibera Kenyatta makata jogoro moja kwa moja. Fuata huyu jamaa kwa hapa amepiga. Akafika. Wa! Cheki cheki. Kagua kagua. Anataka kuelewa Tony Jaa ameenda wapi. Huku Tony Jaa amenyamaza kabisa, hata kupumua hapumui. Mungu saidia. Wa! Ii! Ekemoda. Endongani. Juanga shasha. Anamtaka Tony Jaa muangamize. Wala hamuoni shasha. Tony Jaa amejificha. Akaamua basi bila shaka pale kuendelea kumsakanya. Sasa amefikiria ati Tony Jaa ameenda mbali. Na Tony Jaa kuona ameenda alitoka unyoya. Eh? Kulia na ndongani. Wa! Tony Jaa naye ni mbio mbio. Sasa kumbe hapa kuna kuaga na mto. Cheki. Tony Jaa akajua sasa hapa bila shaka pale na kuvuka mto. Na Juanga amecheki akaona Tony Jaa lazima hajapita pale kama hapa. Lazima hajavuka ule mto. Kwa hivyo akarudi. Ndio huyo. Kumbe Tony Jaa alivuka mto na ndiye huyu. Juanga kufika, Tony Jaa ni kumaliza na maliza kuvuka mto. Sasa Tony Jaa alivyoenjoy. Naenda kuambia watu kwa kijiji, kiss my ass. Kiss my ass. Kiss my ass. Tony Jaa na akaumeria. Salala. Tony Jaa alikuja mbio mbio.
I called you guys here.
Kumbe naye hapa basi chief alikuwa ameita vijana wote basi kwa kijiji wafahamisha kwamba na kwa eti hapa basi watu wengi zaidi wa zamani mafighters wamezeeka, na kwa hivyo vijana wanahitajika hapa basi kwa kile kijiji ili waweze kuwekea kile kijiji ulinzi.
Our people are We have to unite as one.
Lazima tuungane sisi wote. Ni chief sasa. Right on time Tony Jaa ndiye huyu. Alikuja kuelezea chief venye ambavyo kumeendelea. Sikiza.
Help! We gotta stop him! What the hell happened, Piak? It's Dr. Duong the voodoo doctor. He killed a lot of villagers.
How did this happen?
He concocted a potion for the villagers. The ones who drank it all died. I ran away myself, but he came after me.
Ya, akamwambia basi hata ni Mungu niko uhai. Watu wote ambao wamekunywa dawa wamekufa. Na sasa ananifuata anataka kuniua. Ameua wana kijiji, bas chukueni dotono. Okay, sawa. Wakaamua basi wachukue mapanga na maana basi wachukue masilaha waenda kwa mwangamiza hapa basi. Ukai ukai. Tony Jaa anawaongoza. Ndio hao watu wote ambao wameuawa. Aliwaambia ati ni dawa ya kuishi milele, kumbe ni dawa ya kukufa. Alikuwa anatoa rituals, alikuwa anataka kutoa watu kafara, akawadanganya ati wataishi milele, kumbe akawaua. Chifu akadai bas, lazima huyu jamaa akamatwe. Wanamjua huyu daktari, wanamjua vizuri zaidi hapa basi bila shaka pale huyu Dr. Juanga. Wa, alright. Sasa ni kumfuata mwanzo ni hatia kubwa zaidi basi kuhusika kwa vifo za hawa watu wote, kuwapa dawa akidai hapa basi ni dawa ya kuponya, kumbe ni dawa ya kuua. Walimfuata, walimwandama, walimtafuta hadi wakamfuata. Naye Dr. Juanga ndiye huyu, hana spidi, anatamaa mosmos. Bas, walipatana na yeye Dr. Juanga. Wa! Bana machezo. Dr. Juanga, umeua watu.
Why are you following me?
Mbona unanifuata chief?
I can't let you kill more people.
Sitakubali uwe watu na get away with it. Lakini aliwaambia kama mnataka kunikamata, come on, go ahead, come and get it. Walitaka kuishi lakini wakakataliwa na maisha, so they had to die.
You're mine. Get him!
Get him. Tony Jaa anaogopa juu anajua ile vita amegongwa. Wako na mapanga. Chukua. Dr. Juanga.
Here,
Niki utaramuhura we. Mbona wewe uendi kupigana? Ninajua venye yako. Enda ukapigane. Tony Jaa la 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 yaye. Wa Dr. Juanga, wabishane na yeye kabisa. Wabishane na yeye vilivyo. Aish, bafara ino ate moi kinegere ruru. Sawa sawa. Tony Jaa juu jamaa bana machezo. Maskini. Asante sana. Ra. Iko naguta mobio. Uja anataka katakatwa kabisa. Mimi tu ndiye najua venye amenifanyia. Wengine wakakuja kusaidia. Wewe.
Just give up now.
Give up now tukuweka ndani. Wapi alihepa? Dr. Juang alihepa, aliona kumeharibika. Naye Tony Jaa anasema hakikisha tumekamata hii mtu. Hii mtu hapana machizo. Sasa walimfuata stara kama hii. Cheki, walimfuata mbio mbio. They want him dead or alive. Wanamtaka hapa basi akiwa dead or alive. Cheki maneno. Sifo. And no, la, la, la. Kafika mwisho wa barabara sasa. Dr. Juanga. Bash. Hakuna pahali pa kwenda.
All right, Duan. It's over. We can't let you escape.
Hatuwezi tukakubali uende. Get him. Tony Jaa mbio mbio. Katakata. Kwenda gute mbio takiduke kwa kilio. Katakata. Kata.
Nowhere to go. We've got you.
Alinyang'anywa mpaka basi bila shaka pale uchawi wake. Kisha akakatakatwa. Kwanza Tony Jaa ile kumkata na mkata ungedhani ni kuni. Kata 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 kata. Tony Jaa kata kabisa. Kata kata kata. Wa! No, kata kabisa. Kata kata. Alikatwa katwa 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 kabisa. Wa! Kisha akatupwa baharini star kama hiyo. Unadanganya watu ati unawapatia dawa ya kuishi milele, kumbe ni kuwaua. Hiyo bulale mugaga. Wa! Tony Jaa na kikosi cha wanakijiji hapa basi wakiongozwa na chifo walimkatakata basi stara kama hiyo na kumwacha pale mtoni aliwe na mamba. Hapa basi hebu tukuje kupata hapa basi bila shaka pale ikiwa ni baada ya wiki kadha wa kadha. Mtazamaji, ulisikia hapa basi bila shaka pale Dr. Juang akidai anapatia watu dawa ambayo itakufanya immortal. Ina maana itakufanya basi hauwezi ukakufa. Kumbe already alikuwaga ametafuta mwanafunzi mmoja na akampa ile dawa. Kuna mwanafunzi mmoja ambaye tayari alishakuwa basi amepewa ile dawa na akawa immortal. Kumaanisha basi ni mtu ambaye hawezi akakufa. Kwa jina lingine basi ni anti-kuwa. Na ndiye huyo. Sasa wanakijiji wakisafirisha mizigo zao mbele yao Peru hiyo.
Who are you?
We! Ule watemuo. Haongei. Kumbe licha na kuwa basi unafanywa immortal ati hauwezi kufa, unafanywa disini basi hauwezi ongea.
Hear me?
Wewe!
Who the hell are you?
Unadhani wewe ndiye nani? Immortal.
Don't want to speak.
Yaani hautabonga. No! Toka ama nikuue. Mwanafunzi wake Dr. Juang. Ndiyo huyo. Wow! We, ana macho ya kushtua. Habongi? Habongi? Haongei? Wakaona hakuna haja ya kushinda tukibembeleza huyu mtu tukatakata yeye. Lakini mnakatakata mkatakate nani? Hii ni kimoda ingine. Akawanza. Salala aliwaandalia cheki. Ni antikuwa ruswa duka tumuka pata huyo. Salala.
Wa antikua chukua upanga dunga huyo walalalalalalalala kawakumelia. Wawili walikuwaga hapa, cheki uswade washalala wazimu. Mkolei mkolei joke. Pigeni yeni na kam. Ra. Jaribu kuhepa. Wapi? Ai! Hamsa gwitũ nĩ kũraihu. Nayo nayo. Ona gwitũ rĩ, hata kwetu ni mbali. Wawili wakahepa. Cheki, wawili wana biashara wakahepa. Mwenzao akakatakatwa. Mbaya mbovu. Jaribu kuhepa lakini unahepa, unahepa, unaenda wapi? Sawa, waliamua kuhepa basi kwa wawili. Mmoja wao kwa Panoravasha. Mbio mbio. At least basi watafuta usaidizi. Lakini mwenzao na yeye anaona moto. Wa kudedishwa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wametrainiwa na tayari wakapewa dawa na ikafanya kazi. Kumaanisha he can't die, he just can't die. Yani ina maana yeye ni antikua. He is immortal. Wa Dr. Juang ndiye alikuwa basi bila shaka pale amemtengeneza stara kama hiyo. Na tuchomoke ara hizo basi, tukuja kupata bata zikiogelea. Halikadhalika basi ni kwa kijiji hapa basi cha kina Tony Jaa. Ilo hapa basi kabisa kabisa hapa basi bila shaka pale walifanya kibarua kingumu zaidi. Na hapa kuna manze kwa jina hapa basi la Fa. Jina lake yule manze, na huyu basi ni binti ya Chifa. Wa hichi kijiji kinajulikana kama vile Said Hong. Hichi kijiji sasa kinajulikana kama vile Said Hong, na ni kwa mwako basi wanapoleaga. Ni kijiji ambacho basi kiko sehemu kule upande wa ndani kabisa. Ina maana ni kijiji ambacho kiko pahali interior. Sasa kumbe hapa basi huyu jamaa wetu hapa basi Tony Jaa ndiye mtu ambaye anaheshimiwa zaidi upande wa vita, na binti ya chief anatakaga aolewe na yule mtu ambaye anajua vita kabisa kwa hichi kijiji, na ndio kila wakati hapa basi Tony Jaa anamwandama yule manzi mwanzo eti yeye haya hapa na hapo kuna kipi ndio huyo Gafiru wololo yaye kinachapa maraundi. Halikadhalika basi kijana wetu hapa basi anamwandama yule manze kwa jina la Fa. Mwanzo kwa watu wote ambao basi ni mafighters kwa kile kijiji, yaaminika Tony Jaa is the best. Ndiye mtu ambaye hapa basi anaogopewa zaidi upande wa vita, na kwa hivyo kila wakati basi manze hutambaa hapa basi huchapa raundi wakiwa na Tony Jaa. Mwanzo nia yake huyu manze ni kuolewa na yule mtu basi ambaye anajua vita kabisa, yule mtu ambaye anajua vita kabisa. Hiyo ndio nia ya huyu manzi, hiyo ndio nia yake, kuolewa na yule mtu ambaye anajua vita kabisa. Hata hivyo basi walikuja hapa basi bila shaka pale kutega samaki. Ewe jamaa wetu basi ana mapenzi ya raizi. Halikadhalika basi wakicheza mchezo design kama yeye. Kisasa ni kisamaki kikubwa kabisa kimekamatwa. Washalala. Mark naye kwa upande mwingine basi pia yeye ni moja kati ya mafighters wa kile kijiji. Ni watu ambao hapa basi they live together. Ala, wako na Mungu wao kwa jina la Ong Bak ambaye basi ndio wanamwabudu kila siku, wanaabudu. Yani Ong Bak ni mungu wa hawa watu, kama venye wa Chinese wanaabudu Buddha na kadhalika. Wao wako na mungu wao wanaabudu kwa jina la Ong Bak. Baada basi bila shaka pale ya tafuta msosi, yani pale kutega samaki na kadhalika, waliamua kuelekea manyumbani. Wakati ambapo basi wanaelekea manyumbani kwa kile kijiji chao cha Saidong, hapa basi bila shaka pale walipatana na wale wanabiashara wawili ambao walipepetwa na yule antikwa, waka hapa basi mali yao wakanyang'anywa, na hatimaye basi wenzao wengi zaidi wakatambarizwa. Ala, cheki maneno. Wao hawakuwa na habari kama kuna mtu ambaye anaua watu kwa hichi kijiji. Wao walikuwa basi wameenda tu kutega samaki na kadhalika, lakini wakuwa njiani walipatana wale wawili ambao waliweza kuhepa. Elwa, wengine wote walidilishwa, lakini wawili wao walifaulu hapa basi kupata namna ya kuchomoka. Cheki maneno, ndio hawa sasa ni kuru.
Oh, that's Boonway.
Ala, walipatana na wao hawa ni wanakuwa wana biashara, ni watu wa soko. Babarai kanyo. Unasema Nyo na tumeuawa, ati mumeuawa, mumeuawa na mko hapa. Simaanishi sisi, wenzetu wote wameuawa.
Just one thief? What are you, nuts or something? No!
Akamwambia mtu mmoja
Telling the truth! He killed everyone.
ameua kila mtu.
Calm down. Let's go back to...
Okay, twende kwa chief tukamwambie.
I'm sure he can help out.
Yeah, twende kwa babangu tukamwambia hapa basi kuna muuaji. Sasa ile ripoti basi ilikuja kuingia kwake chief, basi akawa na mshtuko zaidi. Mwanzo hivi karibuni chief amepata habari kwamba na kuiti ma investors watakuja ara zenye wizi zaidi, kuna majapanese wanagojewa. Sasa kupata habari ati kuna muuaji ameanza kuwa, watu walishtuka zaidi, na kwa hivyo akadai lazima Tony Jaa apate hicho kibarua kukabidhiana na huyo mwizi.
What does he look like? Is he...
This is life and death here. Don't joke around.
Manza kambo, wacha ujinga.
Care.
Kambo, mtu ni muuaji. Ukiona alipiga watu wote na sisi wenyewe tukatoroka, na anakugoga unasikia ni kama umegogwa na taribo.
Shit.
Tony Jaa akasema hiyo ni kazi rahisi.
You guys should be ashamed of yourself.
Mnavaa muone haya kama mtu kamoja tu.
Really a monster. You didn't even see him. Well, he better hope I don't see him, because I'll kick his ass for sure. Guys.
Tony Jaa akadai huyu mtu aombe Mungu tu tusipatane na yeye juu venye nitamfanyia. Ha.
No.
Ilo Tony Jaa kwanza sasa kama saa hii juu huyu manzi ako hapa anajisifu zaidi. Tony Jaa akaambiwa basi tumekupa kibarua, utafute huyo mwizi umkamate na umlete hapa ili tukuchinjie mbuzi. Juu wewe ndiye warrior wa hiki kijiji. Alright. Kumbe basi wale majapanese nao tulisikia ikisemekana basi watakuja kufanya uchunguzi wa hichi kijiji. Kuna ma investors ma Japanese wanakuja kujua ni kitu aina gani kinakuwa gara zenye waizi. Basi majapanese wenyewe ndio hawa wakiongozwa na jamaa kwa jina la Shima. Shima ndio huyu. Pamoja na manze kwa jina la Terry. Hapa basi kuna Rava Boy na Big Hair. Wote hapa basi wako ara zenye waizi. Terry babake ndiye mduzi wa hii hapa basi organization, wamekuja kufanya uchunguzi hapa basi upande wa Saidong Thailand. Kwa hivyo manze aliomba babake wapumzike. Duane majaps.
I just think everyone needs some rest.
No, dadi tafadhali wacha tupumzike.
Find a good place to rest.
Okay.
Japanese.
Kila mtu basi apumzike.
Give him a break, Dad.
Haya, Shima, watu wapumzike. Ikabidi basi waweze kupumzika. Ala, Big Hair, Lava Boy wamechoka zaidi. Shima naye ndiye huyo. Hapa basi manzi kwa jina la Terry na mduzi hapa basi kwenye operation babake yule manzi. Ala, wamekuja ara zenye wizi kufanya uchunguzi. Hali kadhalika wako na bodyguard. Sasa huyu bodyguard ni mdedri zaidi upande wa mkono. Kwa hivyo alitumwa aone basi venye ambavyo kuna player. Bodyguard, babi, chukua ma position. Na Rava Boy akaamua kulala. Na Rava Boy anapenda madem mbaya mbovu. Kai babarai. Kuno tune mundu tungiguthururu.
And a bunch of horny sluts that are just bad.
Sikia kidai basi anaomba Mungu tu ajipate pale ambapo kuna horny ras, yani pahali kuna mademu ambao basi we, kwani naongea na wewe unachukua vitu zangu we. Anajiongelesha kidai basi anahitaji mademu ambao wana joto. Huku naye tayari basi wanabonga na babake. Wameshamtuma bodyguard acheki kama kuna hatari yoyote na kama kijiji chenye basi cha Saidong kiko karibu.
I like something good cook.
Haya, hapa basi naye Shima
Also, it's very important to study the local culture.
ako ara zenye wezi. Yeye mwenyewe hapa basi ni mwanafunzi kwa university, lakini hata hivyo basi amekuja ara zenye wezi kufanya uchunguzi.
So you force your father to ask my boss to send a letter to the village chief to put me through this hell. Please, Cherie, what did I ever do to you?
Alright, waliendelea basi na ngumzo wakimngojea hapa basi bila shaka pale bodyguard ili akuja waambie venye ambavyo mambo yalivyo.
Just way too motivated. It's crazy. Yeah, we're motivated, all right. Well, except
Wewe, Big Hair ashalala tayari. Right on time na basi bodyguard akarudi. Akamwambia nimesikia watu wakiongea, kwa hivyo inakaa kijiji kiko karibu.
I think we're very close to the village. It shouldn't be too far now.
Yeah, hatuko mbali manake nimehisi yani nimeweza kusikia watu wakiongea ongea. We, Lava Boy. Mimi nimelala. Bora mtu asiguze makagale yangu. Nasikia kuguza na ololo. Wakati huo huo, kumbe kuna wezi wanakaaga kwa msitu. Ndio hawa.
Get it!
Sasa hawa kadhani wana kijiji. We, kijiji yenyu iko wapi? Ndiko tunaenda kufanya utafiti. Na hawa ni wezi wanakaaga kwa msitu. Wa! Kidogo hivi walianza.
Dad, be careful.
Hawa ni wezi.
All your belongings here.
All your belongings, mwache kila kitu na muende.
Ndĩ gũkũ hawanijui. Bodyguard akaambia mzee ngoja nikuonyeshe. Terry akadai watu hatujui.
They're kidding me.
Alikadhalika basi na Shima akadai yeye ni champion kwa college yao.
Champion of my university.
Mimi ndiye champion hapa basi kwa university yetu. Nitaraha guonie. Bas. Naelewa wrong here hapa basi na Lover Boy wamelala. Sasa ikawa ni kitanzi. Mzee usijali. Wacha nitakuonyesha. Mimi ndiye bodyguard. Unanionyesha kuwa umesimama hapa, siuingie kwa vita. Wow. Kidogo jangine kaanguka kwa makagari. Ah, we shikilia makagari vizuri. Sitaki umie. Nataka kuvuta ororo pole pole. Ino kale ngoma. Kwenda kumkata makagari. Wrong hair. Simu yake ikaitana. Watemwo. Watemwo. Kidogo na wrong hair akalala. Long hair akalala. Lakini unaona long hair amelala, lakini Terry abas Lover Boy akaingilia zile vita. Why? Lover Boy abana machezo. Shima. Why? Relax. Bavarai, sitakai kuua mtu. Relax ama uhepe, mambo ni mawili. Why? Shima sasa. Terry. Si uende ukapigane, wewe ndiye masinari wetu. Hey, bodyguard. Na ndiye bodyguard. Nenda kwa vita anarushwa na mzee. Sasa wrong hair bado tu amelala. Wrong hair bado amelala. Lover Boy. Terry. Wezi walionyeshwa moto hapa. Wezi walionyeshwa moto. Cheki. Wa. Toka. Shima. Santa. Wa. Bavarai, relax ama uhepe. Sitakagi kuua mtu. Wa. Lover Boy. Wa. Sana. Mwambie relax ama ahepe. Mambo kwenda wewe. Mambo ni mawili. Terry, Terry, Salala. Terry hataki mchezo. Bavarai, uhepe. Mwanzo sisi tunaweza tukakuangamiza. Sawa? Umeria uo mauga. Kwela kabisa. Sasa wacha naye wrong hair aamuke aseme ati ameota kukuwa kumekuja magaidi ati akawapiga wote na wakahepa. Wrong hair na amelala. Cheki. Alianza kuota akisema kodeni kabisa. Kuuliza ni nini? Akasema ati ameota kukuwa kumekuja magaidi akawapiga wote. Sikiza.
Kasu, what's the matter with you?
Don't make me cheat.
Simameni.
Oh, I dreamed that thieves robbed us. I fought them alone. They ran away, so I followed them and killed everyone.
Ati ameota akiwa amepiga magaidi wengi. Oh, yani tunapigana uko umelala alafu nasema ni kuota. Wacha tukufunze adabu. Siku nyingine ukisikia vita unamuka na wacha usaidongi. Lakini wale wezi mbele yao. Mbele yao antikua. Wa! Habarai. Tumepigwa na watu wengi lakini kamoja akawezi kutupiga tu, tumalizie huyu haraka haraka. Walimalizwa kumalizwa. Sasa hawa basi bila shaka paro endelea na safari yao kutafuta kijiji basi bila shaka para cha Saidong. Waliamua kwenda kutafuta kijiji cha Saidong. Lakini kidogo hivi Shima akaamua kwenda kukojoa. Pale nenda kukojoa, kumbe ndipo basi wale wasi wote baada ya kuuawa walitupwa. Sasa Shima kuja kukojoa alishindwa. Hawa watu tuliwapiga na tukawaacha waende wakiwa uhai. Tuliwaachilia waende. How comes tena wamekufa? Alishangaa sana basi Shima. Alright. Aisuru, turudi upande basi bila shaka pale wa kijiji pale ambapo chief alipo. Tunijia hapa basi anaendelea kuelezea venye ambavyo atawinda yule jamaa na aweze kumwangamiza.
Just one guy out in the woods?
Kamtu kamoja?
Serious.
Okay, nataka ukaue alafu ukuje. Unajua mimi natakaga mtu mwenye ako na nguvu kabisa, sitakagi muoga.
I just came home.
Lazima upige ako kamtu alafu ukuje unionyeshe. Kegwira my dear, hau atiri wira. Ako kamutu nitaua haraka, nitaua kabisa kabisa. Sio na wasiwasi. Sawa. Aya.
Kwa kile kile kijiji kuna watu wengine walikuwa wanakuja. Kwa hivyo wakambu hapa basi bila shaka pale waweze kujichunga zaidi. Unaona? Wakambu waweze kujichunga zaidi. Mwanzo hapa basi bila shaka pale kwa hii kijiji kutaanza kuja hapa basi ma investors. Na ili kijiji kuwe na amani lazima hapa basi bila shaka pale nini? Lazima kuwe na watu wa kuweka ulinzi. Kwa hivyo ukatumwa basi masoja wawili wakatafuta huyo muuaji na wamwangamize. Aisro.
Careful and good luck.
Chifu akawatakia kila la heri.
Caramba!
Kumbe hapa napo kuna kikosi cha Machinese. Wanaamini kuna chuma ya dhahabu ambayo iko kwa hichi kijiji cha Saidong. Kuna chuma ya dhahabu. Na hapa kuna Jokopai Manguru.
Metal can rake in 300.
Jokopai Manguru akamuuliza, yaani una hakika hiyo chuma iko hapa? Mbali na hivyo kuna mute. Haongeagi.
Mute,
say mute, say nothing. Mute ni bubu.
Bells. How do you know that this village has that holy metal?
Ya, unajuaje hapa basi bila shaka pale kuna hii holy metal, ile yani chuma ya dhahabu ambayo yaaminika hapa basi bila shaka pale inaweza kuuzwa pesa nyingi zaidi. Naona? Unajuaje? Lakini aliwaambia yeye hapa basi ile chuma babake alikuwa anaitafuta, mamake pia ameisha basi kuitafuta. Kwa hivyo ni kazi yake kuitafuta ile chuma kwa hichi kijiji.
He died trying to find it. My father vowed to continue the search. He was actually able to locate the treasure, but he died trying to bring it back. Now it's my turn.
Lazima nitafute hiyo chuma. Hiyo chuma inagharimu ni ya pesa mingi zaidi. Sasa hapa kuna bubu na Jokopai Manguru. Hawa sasa ni ma-Chinese. Mission yao ni kutafuta chuma ya dhahabu na wanaelekea kwa kile kile kijiji cha Saidong. Alright. Haisuru basi walienda basi kutafuta hapa basi bila shaka pale ile chuma. Chapa maraundi wakitafuta ile chuma, wanaamini ile chuma ya dhahabu iko kwa kijiji cha Saidong na kwa hivyo lazima waweze kufika. Ai, kidogo hivi macho ine alianza kuhisi joto. Sasa cheki ati ile baridi anawekewa ndio Jokopai. Mirongo ĩrĩ. Leta 20 bobu. Kama unahisi joto ndio hii 20 bobu. Wacha baridi ikuje. Baridi ndio hiyo. Baridi ndio hiyo. Sio ni ulimu. Ni ulimu. Mbele yao. Mbele ya ma-Chinese. Antikua. What? Haongei na mtu? Habongi na mtu yoyote.
No. I don't trust this guy.
Huyu jamaa mimi simwamini. Tutafanya namna gani? Macho ine. Bubu. Jokopai. Jokopai Manguru. Uchungeni. Salala. Kitanzi cha aliwanza.
Hey, you into
Baba, wacha nikuweka baridi. Enda uwe yule mtu. Wakamwanza. Ni wazimu huyu. Huyu ni wazimu. Ai! Okabawe. Maskini.
Leg! Oh, my leg!
Mguu. Acha nikuonyesha watu kama ambavyo wanafanyagwa. Kidogo hivi bubu. Maskini wa Mungu bubu. Oye. We, bubu. Wewe. Hapa kuna masenare. Bubu anaelezea venye amegongwa. Kidogo hivi Jokopai Manguru. Ni kubaya sasa. Jokopai Manguru ameona kumeharibika. Walala yaye. Aish. Maskini. Wa! Hataki mchezo. Uswadi. Huu ndio masenare upande basi bila shaka paro ma Chinese. Bubu akaamuka. Bubu. Ai, bubu kujani msaidie. Bas, komando mwenyewe reke ingire. Hamsa akibira Kenyatta. Wakahepa Jokopai. Jokopai aliamua kuhepa.
Oye bubu. Bubu. Na wamekuja kutafuta chuma ya dhahabu. Maskini bubu. Kama kutafuta Jokopai. Cheki Jokopai amehepa. Jitu ni ngumu hili. We, una ndiye masenari ya raizi. Bubu. Bubu maskini wa Mungu. Chunga sana bubu, usigongwe uongee. Chunga kugongwa uongee.
We can't fight him. Let's just run.
Tuhepe. Eli kuhepa. We, kwani mnaniacha? Maskini alikatwa kwenda kuwafuata. Katwa. Kumalizwa. Aish. Moja kati ya Machinese kuisha maneno. Wa. Antikua. Ai. Moja kati ya masenari wa wale Machinese amewachwa kibishana na ile jitu. Moja kati ya wale masenari amewachwa na mwenyewe ndio huyu. Sasa nashindwa huyu gadhi anatuuliza nini? Hamsa hata aliandika mbao. Kaamua kuhepa. We, aliamua kuhepa. Huyu tayari ameshadidishwa. Akina bubu walihepa. Huyu ameamua kuhepa. Lakini wapi? Antikua anamfuata akiwa serious. Cheki. Hacheki na mtu, hacheki na mtu. Ndio huyo. Ni Kimoda. Antikua. Hamsa, cheki mbio. Ya anakuja mbio stari kama hii, lakini sasa yule ile mbio anakuja, chunga sana. Masenare chunga. Patwa moja. Wanalalalalala. Ai, sasa nashindwa. Huyu mtu ananiuliza kitu gani? Waniuliza nini nani? Unaniuliza nini? Anang'ang'ana kimwanaume. Ilwa sasa hapa is a matter between life and death. It's either you fight or you die. Mambo ni mawili, upigane ama uwawe. Sasa ni kutetea maisha yake. Masenari, tetea maisha yake. Kamo. Santa maridadi nanga umelia. Hamsa, Hamsa akebera. Kimoda. Anagongwa shingo anaitengeneza. Mbio mbio, mbio mbio tena. Cheki maneno. Mbio mbio. Salala. Sasa amekimbia kabisa, lakini mbio ambayo iko hapa basi bila shaka pale na huyu Antikua ni mbio ingine extraordinary. Cheki. Oh, ndio huyu. Hamsa akebera akahepa, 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 akaenda, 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 akaenda mbio kabisa. Akatoroka na kutoweka. Toroka na kutoroka na kuhepa na kuhepa kabisa na kuelekea mbio zake zote. Kuenda mbio yake yote ambao basi anaweza chomoka. Lakini mbele yake, you are everywhere.
I can't run away from you.
Leo kwa ni kuoneshana siwezi hepa, bas kejorage okamwana huyu twende shasha. Maskini. Masenare ra chunga. Nini kio ndirora? Sio bure ninahepa. Papo ya shingo. Maskini wa Mungu. Wa! Mimi nitahepa. Maskini alivunjwa shingo staili ra wa shalala. Lakini wapi, bado najitahidi. Oka. Ha? Ndio kuo Hamsa akaandika mbao. Pata moja. Asante sana. Wa! Hiyo ni Seming and Gothing and Uming Chiraro. Seming, Gothing and Uming Chiraro. Bado najaribu kuhepa. Antikua.
Kwa moja kuteremshwa maridadi. Santa sana masenari antikuwa mpaka upande wa chini. Cheki venye alibingirishwa. Wow. Lakini kidogo eke moda endongani mbio nayo salala akaumeria. Hii manzeni kimoda inamfuata kumfuata walelelelelele. Sasa yeye anahepa mbio kabisa, lakini ile jitu linakaa mosmos mdogo mdogo tu na linamfikia. Hiyo ndio inamshtua hapa basi yule masenari anahepa mbio, anang'ang'ana anang'ang'ana basi vyovyote vile ambavyo anaweza mbele yake. Wow. Baba uroka ate unakuja aje? Habongi na mtu, habongi na mtu yoyote. Bring it on! Ra. Maskini. Wow. Oye masenari amejaribu, ameng'ang'ana, amefanya chochote ambacho anaweza, lakini wapi? Huyu is an antiqua, he is immortal. Maskini masenari, kwisha maneno. Ameng'ang'ana ndiyo, lakini nang'ang'ana kwa nani? Wow. This is an antiqua kimoda.
Everybody, please, make yourselves
Sasa kumbe tayari basi bila shaka pale wameweza kufika tayari hapa basi wale majapanese wakafika kwake chief, na mbali na hivyo basi waliweza kuelezea chief kwamba na kweti kuna wezi walijaribu hapa basi bila shaka pale kuwaibia. Halikadhalika wale wezi waliweza hapa basi bila shaka pale kwenda, lakini Shima akaelezea shida yake ni kwamba na kweti wale wezi hatimaye aliwapata wakiwa wameuawa, jambo na ambalo hapa basi linamshtua sana huyu Shima.
Okay, thank you. That's certainly a load off my mind. So tell me, how was your trip?
Actually, we were robbed by a group of bandits on the way here. We were able to fight them off ourselves, and they ran into the forest. A little while later, we found their bodies. It looked like someone had murdered them, Chief.
Yeah, chief, inaonekana ni kana kwamba hapa basi kuna mtu aliweza kuwaua. Hilo jambo linatustua zaidi. Lakini hata hivyo wao wamekuja kufanya uchunguzi kuhusu hapa basi maisha ya watu hapa basi upande wa Saidong. Hiyo ndio imewaleta ara za nyawezi.
But you had to go.
Hawajakuja hapa kwa masababu zingine, wamekuja hapa basi kuchunguza maisha ya watu wa upande wa Saidong.
We understand. If there's anything we can do to help.
Hata hivyo basi walimwambia chief, ukihitaji usaidizi wetu ni kuomba tu utaomba. Haya, Shima nao wakuwa basi na Rava Boy waliona kamanzi we tarigine kumia karamia. Rava Boy anapenda madem mbaya mbovu. Haya, Shima akamwambia tufanye hivi, twende tubonge na yeye. Kumbe manzi hapa basi ni kupanga na panga kuni. Akakuja akapata manzi ni kupanga kuni. Sasa Rava Boy alianza kujifanya mjuaji. Anamwambia manzi ati hizi ni miti za kienyeji.
I'm the daughter of the village chief.
Oh, that's cool. What is all this stuff?
What is all this stuff? We doi, hii ni dawa hii. Hii ni ile inatumiwa na Dr. Joel kutibu meno. Eti guo.
No, try again.
Okay, umekosea, jaribu tena.
It's some kind of vegetable. When you stack it
Hii ni mboga, mtu anafaa kukula na ugali.
off,
Unachuna hivi, unauma ugali, unakula na ugali namna hiyo. Kaambia wacha ujinga, this is firewood. Hizi ni kuni za kupikia.
use this to cook your food with?
Instead of gas and electricity.
Akamwambia hapa basi bila shaka pale, hizi tu ni kuni. Badala ya kutumia gas, tunatumia hizi kama kuni.
Let's just saying, I was just kidding. I know it's firewood.
Ya, we. Ndona nĩũrendithĩrĩria mũno, gĩtiguo. We, ongeaneni na huyu. Sasa Rava Boy alichomoka mwanzo aliona Shima ni kama ndiye lugha yake inaeleweka. Kwa hivyo aliendelea kubonga manza akamwambia jina lake ni Faa na hapa basi babake ndiye chifu wa hichi kijiji. Ala, lakini Rava Boy haenjoy. Unaona yeye ndiye anafaa kupata mamanzi wote ya raizi. Huku Shima basi naye akaendelea kujitetea akidai basi yeye upande wa mkono bana machezo. Mwambie ukiwahi pata shida ya vita ita mimi immediately. Wale watu nimepiga ni wengi, wale ambao nimeua ndio wengi kabisa, na wale wananiogopa sasa hao ndio wengi kabisa kabisa kabisa. Otherwise vita mimi napiganaga mpaka inatoka na mdomo. Dimu munu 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 munu. Neno unajitetea na mimi ndiye nafaa kupata mamanzi wote. Mwaloyo no ikuo no ino. Oh, jitetee kabisa, jitetee kabisa.
Haya, upande mwingine sawa hapa basi Tony Jaa walitumwa wakuu wawili basi wakamuinde yule hapa basi bila shaka pale yule antikua. Ndio hawa shasha walikuja ara zenye hizi. Ala, walikuingilia hapa basi ara zenye hizi huku wakimuinda. Hawajawahi muona hapa basi bila shaka pale. Hawajawahi muona. Wanasikia tu watu wanatandikwa. Alright. Cheki maneno. Hawa na wao hapa basi walifaulu kuepa bubu. Bubu. Iliwa walipoteana na wenzao. Walipoteana hapa basi na kina Jokopai Manguru. Walipoteanwa. Kumbe sasa wanatafuta wenzao wale ma Chinese. Wanatafuta wale ma Chinese wenzao. Kidogo hivi kina Tony Jaa waliwasikia. We Vavarai, umesikia watu we? Bas, tuandame, tuwafuate. Kidogo wakasema bas, hawa ndio wanaua watu. Tony Jaa kambusi hawa watu walifaa na hawa ni wawili.
But Bume said there was only one thief.
Ya, ilisemekana ni mtu mmoja. Sanieli ni wawili, moja ni kujificha amejificha. Tuwakute. Lazima ndio hawa.
Be them.
Ai, mi sioni kama ni hawa. Hawa wanatafuta basi usaidizi. Bubu. Sasa bubu waongeagi.
Oh, what?
Wao sisi sio nyinyi ndio mnaua watu ambao ni innocent.
I don't think that's them.
Ah, sioni kama ni wao. Wewe tumia. Ndio hawa. Kwambia sisi hata sisi tumepigwa na huyo mwizi mwenye mnatafuta. Huyu ni bubu aongeagi. Lakini anasikiaga. Sisi tumepigwa vita venye hujaiona. Wenzetu wamehepa, sisi tulikuwa tunakuja hapa basi kwa biashara zingine za kutafuta chuma ya dhahabu. Lakini kuna mtu mmoja mbaya kabisa. Ahurite huyo hakuyalie. Huyu amepigwa na ni bubu karibu aongee.
See?
Ah, nilikuwa nakwambia hawa watu hawezi kuwa ni hawa, ni watu wazuri, hawa ni watu wazuri. No, si walikuwa unasema ni hawa. Ah, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wazuri. Huyo mtu ndiye tunatafuta tuue. Na mtaenda kwa kijiji yetu mkae huko, kuna demu huko mumwambie bado ninatafuta huyo mtu nimuue. Mwambie huyo demu hivyo. Nugu, nakwenda kuhura haya.
So dangerous.
Lakini Tony Jaa waliambiwa mchunge, that thief is very dangerous. Wanamuita mwizi. Kulingana na venye akamwambia nini? Huyo jamaa hata wala vile tathi uria gicagi nie ndiu tukwi no uyu kwanja riu nie ndi wiki kwanza. Enda ulize kwa kijiji mimi ni nani. Mfuate hiyo njia mtafika kwa kijiji. Mwambie hapa basi tunakamu. We useme tuchinjiwe.
Back to the village. Tell the chief to kill the best cow. We want a huge celebration.
Ya, uende waambie chifu achinje ile ng'ombe kubwa kabisa. Juu tunaleta huyo mwizi. Tukore mwizi ucio tugetha tuganwo. Haya. Haya, kidogo hivi basi wakatambaa na wakampata. Tony Jaa, na wamesema mpaka kuchinjwe hapa basi ile ng'ombe kubwa kabisa. Atijua anapeleka huyu mwizi. Aisro. Tony Jaa wakuwa na mwenzake. Yo ekaria. Ah, ndio haka kale kamtu kanasumbua watu. Ah, wacha nifike mbele nikatengeneze haraka haraka. Tony Jaa mbio mbio. Salala. We, kuja nikuue mara moja niende kwa kijiji. Kuja haraka haraka nikumalizie. Sasa unaongea na nani? Ukagurage thiĩ gwitũ. Mukore, mukore. Ile kukongwa aligongwa. Oh? This is an anti-kuwa. Mtu ambaye hata hakatiki. We. Maskini Tony Jaa hajawahi ona hivi kwa maisha yake. Wa! Maskini.
We're not gonna let you get away that easy.
Siwezi kubali kushindwa haraka namna hiyo. Alidhani ni kibarua kidogo, lakini sio kibarua kidogo hichi. Hichi sio kibarua kidogo nani? Hichi sio kibarua kidogo. Ah! Unaginya na watu handu ha kuhuruka tutiumirie. Huyu jamaa mpaka anatupatia nafasi ya kupumzika. Nilikuwa nadhani nikamgonjwa. We, huna akaamua sasa kumuenjoy. Teng terelelelelelelele mama. Tung tururururururu mama ma. Na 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 mama ma. Watu moja akatupa mbao. Ali lose balance. Lose balance ya upande wa kulia akagongwa ingine akarusi ya kushoto. Oye, Maskini wa Mungu. Maskini. Karash. Tony Jaa. Ng'ang'ana. Sasa naona kwa peke yake. Maskini. Oi. Na dikura. Uko na hakika sitahepa. Ai ai ai. Amaya doi. Ekemoda dongani. Inekemoda hamsa. Aliandika aliandika mbao. We mkizo kama hiyo siwezi nikataka. Aliumelia. Sasa hao wengine ambao nao walishatandikwa ni wakati wanahadithia. Alikuja mpaka basi kwa kijiji pia jamaa wetu hapa basi Tony Jaa na kuelezea. Lakini kwa kile kijiji basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna mzee wa zamani. Iliwa inasemekanaga basi panapo wazee hapakosi mambo, yani mambo hayaendi vibaya.
No?
Kuna mzee mmoja wa zamani ambaye ni nabii, haongeagi na watu, kwa hivyo watu wanamdharau, anakaga peke yake. Sasa yule mzee akacheki venye watu wanafanyiwa, akaona kuna taabu. Haya, Mchinese naye ndiye huyu hapa basi, akuwa na jokopa wake Manguru ndiye huyo.
Exactly what he wants.
Huku basi wanaulizwa ni nini huyu jamaa anataka, hata chief hajui. Lakini majapanisi wakadai watasaidia. Akina Shima walidai hapa basi wao watasaidia.
How he killed all those people?
What really confused
Kwa nini huyu jamaa anaua watu?
Was nationality. He didn't say a word, but he's really good.
Ya, hata hajulikani amechomoka nchi gani. Hasemi lolote, ni kupiga tu anapiga watu. Lakini tayari alidai we shall help you, tutawasaidia.
Don't let him go on killing people. We have to stop him. We have several people with good fighting skills, and we're more than willing to help.
Ya, ni uria nyonete andũ acio mauma aingĩ.
All work.
Sasa ndio Tony Jaa. We fa, hao watu walikuwa wengi. Sasa Tony Jaa anadanganyana amepigwa na watu wengi. Lakini Shima alidai we shall help you, tutawasaidia.
Yeah, totally. My group and I will help as well.
Hata Machinese wakadai basi wataweza kusaidia. Tumia. Unaongea na hujui kuongea. Sasa yule nabii ndiye huyo. Ako hapa tu nasikia venye wanabonga.
I really want to go too.
Ya, fa kadai pia inataka kwenda kupigana.
Stay here and
Lakini akaambiwa hauwezi enda kupigana.
you'd just be a liability to them. You can't do shit. You can't
Wewe ndiye binti yangu wa kipekee. Hauwezi ukaandamana basi na mafighters. Sasa kidogo hivi naye Bubu alikuja akaona Terry akio akinawa. Cheki. Na wedo wedo. Akamnoki. Bubu alimnoki Terry. Cheki maneno. Manza akamchekesha. Sasa kuja. Mambo kamu. Kamu kidogo. Nichoke. Mimi nikuja. Wow, nitasikia vizuri, nitasikia vizuri. Kumbe Manza alimaliza kunawa akaondoka. Jokopai Manguru akaingia. Unaona? Jokopai Manguru akaingia, akavua nguo na akaendelea kuoga. Sasa hapa bubu kucheki. No, no. Ni nini? Sasa sitaoga. Wewe kichwa yako sio mzuri. Utaki nioge? Brare.
Umeleta migango, nilikuwa nataka demu akae hapo.
Oye bubu. Bubu anakuwa na mapenzi mwingi.
be responsible.
Anakuaga na mapenzi mwingi sana tena zaidi. Hatimaye basi naye jamaa wetu Tony Jaa walikuja basi kupangana. Ikasemekana lazima waandamane hapa basi wakuwa watu wengi. Lakini chief ni sharti awachwe hapa basi kwa kijiji. Mwanzo watu wengine wakienda kupigana, chief anafaa kubakia kwa kijiji. Ndio hapa basi bila shaka pale atunze kijiji na atunze faa. Walikubaliana wana kijiji ambao basi na wanakijiji kijiji pamoja basi na Tony Jaa walimwambia chief abakie. Niende ondoka, usiwe na wasiwasi, mimi niko ni mwetu mundu ucio mathuna. Kwani last time ulifanya nini kwa Ishiro? Haya haisuru. Walitoka sasa wakuwa wote ma Chinese, ma Japanese, Tony Jaa na vijana mamurimuri wa kile kijiji cha Saidonga. Alright, twendeni. Jokopai naye ndiye huyo amejijaza sana na ako na fan, fan ndio silaha. We, bubu ako area, Ashima yuko area. Wako hapa basi baka hapa basi wengi zaidi. Kidogo hivyo wakati pale walienda kupumzika. Tena Terry akaamua basi bila shaka pale kupumzika. Bubu Akamuita Lover Boy ili Lover Boy aweze kuinterpret, yani aweze kutafsiri venye bubu anasema kwa manzi. Alikuja mbio mbio. We, yani mwambie huyu twende atafsiri venye ambavyo nataka kuambia ule dem.
What's the matter with you?
Oh.
I see. You see, Mute, he would like you to take him to that girl. So why don't we do him the favor? Yeah, okay.
Yeah, anataka uende uinterpret, yani utafsiri venye bubu anataka kuambia ule dem. Aya. Sasa bubu alikuja na Lover Boy ni Lover Boy, kwa hivyo pia akona haja na huyu dem.
Come on.
Sasa nimwambie aje? Okay, huyu anataka kukwambia kitu. Okay. Wewe na mimi tu nyenyuane, nyenyuane. Bado mimi na wewe tu nyenyuane, nyenyuane. Na wacha nione machugwa nisikie vizuri. We, mwambie venye nimekwambia. Sasa sikiza venye Lover Boy aliharibu, sikiza.
Well, let me translate to you. He said that you're really ugly.
Amesema uko na sura mbaya sana.
Horse face. He said that
Amesema pia atakugonga.
if you get near him, he's gonna look. See, he said he's gonna punch you like that.
Amesema atakugonga namna hiyo. Na bubu anasikia, bubu anasikia. Na wewe unaniharibia kwa nini? Kwa nini? Sasa alimtoa nyau nyau hapa basi. Amemharibia. Unaona anasema anataka kupiga kila mtu na akasema ati hata wewe sio msupu.
Said that he
Hata wewe sio msupu hata kidogo.
Shut up you.
Sasa bubu Tokofai Manguru ndiye ameenjoy. Sasa alimfuata hapa basi yule Lover Boy. Alifuata Lover Boy. Sasa ubishi na akapata nafasi ya kuja kujitetea akamwambia, achana watu ni mafala. Sasa rais mimi yani nakuona nasikia tu yani. Sasa akamwambia unajua mimi na wewe tunaweza ongea. Tunaweza tukapendana.
So why did you bring him here anyway?
Mbona mlikuja na mtu kama huyu hapa?
No, get rich, including you.
Yeah. Kila mtu anataka pesa, kwa hivyo pia Mute anataka do.
What you do?
Na ndio sababu akaandamana na sisi. Rais, mama namna gani?
Damn. Have you got a crush on Mute all of a sudden?
Akamwambia basi unataka kujua story zangu, enda uliza Mute. Sasa naye jamaa aliboeka. Yaani kauliza Mute mambo yako na Mute haongei.
That.
Okay, inakaa unapenda mabubu. Hata wacha hata mimi niwe bubu. Kwenda acha ujinga. Sawa nao wakaanza kubizana. Jokopai Manguru naye ndiye kinga. Wewe tamara tamara doi. Tamara. Hawa nao wanapatikana. Baada basi ya kumaliza mchezo, wote basi walikuja wakaketi ili wajadiliane. Wewe! Twarikia guthaka.
Skills.
Haya, walikuja wakaketi sasa wajadiliane venye ambavyo watadili na huyu muuaji.
Need According to fighting textbooks, no matter how good he is.
Ikasemekana chenye ambacho wanafaa kufanya sasa ni watawanyike. Watawanyike waende watu wanne wanne ama watano watano. Nabii alikuwa bado mtaa. Akaona hawa watu watakai kuongea na yeye, wanasemaga ati basi anajifanya, lakini venye yeye ni nabii.
My men have less weapons experience, so we'll go last, all right?
Tony Jaa akadai watu wake, yeye na kikosi chake ndio watakuwa wa mwisho. Okay, we live together or die together. Fight! Fight! Mungu ahurumie. Nabii anawahurumia. Bas, kikosi cha Majapanese ndicho kitatangulia. Majapanese ndio watatangulia kuja kudili, kukabidhiana hapa basi bila shaka pale na yule nani? Na yule hapa basi yule antikua. Haya, mzee ambao utakaa hapa na Terry. Shima akamwambia, ukae hapa na Terry, sisi tutangulia hapa basi kukabidhiana na hili jitu. Alright. Shima wakachomoka. Maridadi. Pozi kilisha. Lakini kuchomoka hivi tu hapa basi kupiga kona moja, walistukia jitu lenyewe ndilo hili. Antikuwa mwenyewe. Wakamwanza.
Jamaa moja tayari kumalizwa, mwingine ndio huyo Rongea kumalizwa. Ai, Shima, chunga sana, chunga Shima, chunga sana Shima.
Dad.
Tena nimwambia babake never. Sitakubali watu wakufe na siwasaidie. Terry akamwacha babake akaingilia zile vita sasa. Terry. Ai, Shima akaona hapana. Manza tawo. Vile vile babake akaona never.
Stop!
Stop! Babake akaamua kwanza kumtisha. Mimi ndiye mnoma kabisa kabisa kabisa. Unasikia Dodi ya Kakamega? Ni mimi. Ati Dodi ya Kakamega. Oi. Dad, lakini Terry aliambiwa tuhepe.
Take my daughter away!
Chukua manzo mwepesha raizi.
Go on, now!
Oye. Shima wakaamua kumchukua manzo wamwepeshe.
Don't worry about me.
Don't worry about me. Just get the hell out of here. Tokeni hapa mwende. Manza anakasirika kumwacha babake. Kwenda kuwafuata. Mzee akakamata mguu. Katwa. Lakini hataki binti ya uawe. Kwa hivyo alikauka na mguu stari kama hiyo. Ujithiete nie. Rra. Maskini. Wa. Kumalizwa. Wa. Wazimu huyu shasha. Wazimu.
We can't just leave him there!
Mbio mbio.
Okay.
Sio ni mahuru.
Stay back.
Sasa ni ma Chinese. Okay. Bubu waeleke, nishikie hapa nikuonyeshe. Haya. Dos. Usiwe na wasiwasi tukiwa na wewe. Hata wenda kwa vita. Okay, nishikie hii. Hiyo ni silaha moja. Kwenda kabisa kimbia. Bado. Mdos, mambo. Nishikie hata hii na upige picha nikipiga huyo jamaa ili nipelekee bibi yangu.
Show to my wife.
Nikaonyeshe bibi yangu picha venye nilipigana. Shika hiyo nikuje. No. Haya, mdoza ma Chinese. Kidogo hivi akina bubu wachunge. Mwanzo antikuwa mwenyewe ndio huyu. Wa, ma Chinese wanakuangalia. Ikiwemo bubu. Cheki.
And something.
Boom, pa, pa, pa. Fuck you. Chunga bubu. Chungeni sana. Wa, bas, hujaiona vita kama hilo utapigwa leo hii. Akachomoa dragon. Wa. Ikaepa, kuepa, ikakamatwa. Kukamatwa na yeye akarushiwa uswadi. Kurushiwa uswadi aliushika upside down. Cheki, cheki ujinga. Ngoja uone. Sasa anakatwa. Jokopai Manguru anakatwa mkono. Kidogo alihisi uchungu. Kiki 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 kiki. Ah, kai wai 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 wai. Jokopai Manguru utauawa. Utauawa. Aish. Muda akaamua kuhepa. Kuja. We kamu. Kamrushia kofia. Kurusha ikaregeshwa. Cheki. Kuregeshwa akaitam na kichwa inda. Ngoja uone venye litakuwa. Bubu akaamua kusaidia Jokopai Manguru juu aliona Jokopai Manguru atauawa. Oka. Ile dragon ya Jokopai Manguru. Bubu, bubu maskini wa Mungu. Maskini. Masenari wao sasa ni kuamuka.
You okay?
Eh?
I think I figured out a way to beat it.
Niko na plan venye tutaweza kupiga huyu mtu, tubadilishane manguo, hata jua mimi kama ni wewe ama wewe kama ni mimi. Bas, wakabadilishana manguo. We live together or die together. Oya, re, babarai, we mokore. Kuta yeye umuue. Hii ni kukupiga tukua wawili. Sasa Bubu amepatiwa mavazi zake Jokopai Manguru. Ati wanampiga wakuwa wawili sasa.
Ni plani yake Chokopai Manguru. We, tulieri, turamura tulieri, niko na plani nyingine. Plani yako kawe na mtu muru. Kama niko na plani nyingine, gani hiyo tumelie. Niko na hiyo ni mzuri angalau. Oh, tumelie. Yani tuhepa, si ndio nakwambia msake bera. Chokopai Manguru wakahepa. Masenari naye vile vile akaumeria. Niona vita kama hiyo hawezi wakataka. Mdozi wao maskini alionekana. Mdozi wa Machinese alionekana maskini wa Mungu. Mbele yake uswadi. Akachukua uswadi. Ule uswadi una damu. Mimi mchezo ya damu kurusha ukakamatwa. Wa antikua. Akamwambia tafadhali sema zile pesa ambazo unataka nitakupatia.
What are you doing? Listen, I don't have anything to do with those villagers. I'm just here for business. I'm looking for holy metal.
Name your price.
It is? Tell me and I will pay you. Just name your price.
Mimi natafuta hapa chuma ya dhahabu. Maskini. Unaambia nani? Unaambia nani? Hawa ni kuhepa. Wenzao vile vile ni kuhepa. Kumeharibika sana. Sasa wako wamepolea akina Tony Jaa. Unasikia kimoda? Ndio hiyo. Hiyo vita ni kali. Okay. Ameua babangu. Fanya hivi, huyu manzi apelekwe, sisi tuendelee kuindana na hilo jitu.
Make sure that she gets out of here in one piece.
Yeah. Manzi akaambiwa wewe rudi kwa kijiji. Chukua manzi mpeleke kwa kijiji. Wacha hapa basi sisi tuendelee kudili na hili jitu. Mwanzo, we must fight him no matter what. We must fight him no matter what. Sasa walikuja basi wakajificha. Wakuwa wamejificha stare kama hii, walisikia kuna kujwa. Cheki maneno. Wa! Sasa wametime wanasikia kuna mtu anakuja. Wakachomoka basi wote mus mus. Mus mus. Mus mus utume mtu nani maguru. Ukate kichwa na mimi nikate miguu. Ehe. Ehe. Mus mus. Mus mus. Wametime sasa wakuje wakate mara moja. Wakate miguu na kichwa. Wakate miguu na kichwa. Kumbe ni Faa. Faa, what are you doing? Faa, what the fuck are you doing here? Unafaa kuwa kwa kijiji. Mimi lazima nipiganie kijiji changu. Kwa hivyo nimekuja kusaidiana. Hata Terry aliandamana na nyinyi. Kwa hivyo mimi nimekuja kusaidiana. Na umefanya vizuri. Hiyo ni kuoneshana uko na nguvu.
You should be proud of yourself.
No bueno. Unaona huyu ni demu ambaye ninataka kuoa alafu namwambia akuje kwa vita. Okay, kama hutaki nipigane kaa. Mimi naenda kupigana. Na hata nimeona Shima ni mtu wa maana. Hata ako na nguvu kukushinda. Hebu jiangalie. Juzi ulipigwa ukasema ni watu wengi wamekupiga. Na ulipigwa na kamtu kamoja tu. Sasa wewe ndiye nangojea uniwekee ulinzi. Na unasema ati nirudi nyumbani. Sitarudi nyumbani. Heri mtu kama Shima anasema niingie kwa vita. Yes, Shima, hebu tuende na wewe. Mwenye anakuja kwa vita andamane na sisi. Ushaona hasira za mtu? Cheki hasira za Tony Jaa. Cheki hasira. Machungu, machungu, hasira.
Yeah.
Hasira zikaisha. Sasa akarudi akiwa nomo. Hasira zimeisha. Halo, halo, halo. Twendeni vita, twendeni vita. Amevua hasira. Babara, hebu kuja tuongee kama beste. Kuja tuongee Shima. Acha nikwambie ndugu hii. Waigua ndugu ino. Ndio ndagaithĩrwo na mbombo yakwa. Ni nini sasa? Acha nikwambie cha uzuri, nimemaliza hasira. Huyu ni demu yangu nataka kumuoa. Na sitaki aumie. Ati unasema nini? Sina ubaya. Sitaki huyo demu wangu aumie. Sawa? Oho. Kwa hivyo nataka umtoe hapa umpeleke pahali hawezi akaumia. Sawa? Thikĩrĩria ndugu ĩno. Ukijaribu kujitetea kwake kukufa ni lazima. Kwa hivyo uchunge sana usirudi kwenyu kuwa maiti. Okay, sawa, nitaongea naye vizuri tu na nitampeleka pahali pazuri. Usijali, tutampeleka pahali pazuri. Don't worry.
Oi, hataki manzi aumie, hataki manzi aumie. Kwa hivyo alimpatia Shima hapa basi ampeleke pale pazuri. Sasa Tony Jaa anasikia kwa ameumwa. Hii kimutu mbona akisikufe maisha iwe kawaida. Kada tijaga. Tumetarara haha. Tukaeni hapa tumngojee. Huyu naye ako na shida, trouser imeisha. Lola, trouser imeisha na mpaka shati pia imekuliwa na nyenje. Hai suru ni taabu. Na hii ndio unaonaga watu wanaona maskini wa pahali kama Thailand ati ameishiwa. Unaona fara mwingine hapa anaanza kurarua rarua. Anararua rarua trouser yake ati anasema ni unfinished. Unaona? Na ni kurarukiwa wale wamerarukiwa. Wakati huo huo, kumbe sasa naye Dr. Juang aliamuka.
It drives me crazy.
Wa! Dr. Juang aliamuka. Wacha sasa antikua Dr. Juang alikuingilia. Ni Tony Jaa alikuwa anamjua mwanzo, alimpiga mara ya kwanza. Sasa wakibonga bonga, Dr. Juang alichomoka na akamwambia, what are you doing? Mnawinda nini? Cheki maneno.
The more she loves you.
Kuna kitu.
It's me.
Ni mimi Dr. Juang.
Are you hunting?
Mnawinda?
Against the law.
Amjui kuwinda ni uwindaji haramu?
You're supposed to be dead.
Unafaa kuwa umekufa. I am back. Be ready for my vengeance.
I have returned and I am going to kill you all. Prepare to meet my vengeance.
Makosa. Dr. Juang sasa.
And once.
Guy, tulikuwa tunadili sasa na antikua, sasa ni Dr. Juang. Wazimu. Anavunja chuma. Dr. Juang. Maliza mwanakijiji moja cash cash cash. Wa. Tony Jaa, utaweza kweli? Muhurage ni ndiroka. Tony Jaa aliumilia. Maskini wanamalizwa unyama. Wanamalizwa unyama. Tony Jaa. Tony Jaa. Kuna vita tunapiganaga, lakini zingine kama hizi. Heri kuumeria. Hamsa akibira Kenyatta akaumeria. Sasa alikuja akadanganya Shima. Juu hataki kuonyesha manzi ati amechapwa. Hataki kuonyesha manzi amechapwa. Alikuja akadanganya hapa basi Shima. Alikuja mbio mbio. We Shima, nataka unisaidie kidogo, kuna mtu anakuja na hapa hajui hata vita. Wewe piganaga na yeye, wacha ni tunakuja. Okay, sawa. Nitapiga yeye. Idero watia. Umesema hajui vita? Sio ule jamaa anatutandika? Hapana, we ni jamaa mwingine hapo. Wina mawendu naye ndio fafarai. Wakati huo huo. Dr. Juang. Huyo hajui vita, sio kama yule mwingine. Piga haraka haraka alafu ukuje. Okay, ujichunge. Haule ni twaenjoywa. Mavara tumeenjoiwa. Lakini hata hivyo tubishane. Shima, salala, hiri jitu bana machizo. Dr. Juang. Wa Shima patwa moja ya kichwa. Mwenzake naye ndiye huyu. Shima aliumeria hata yeye. Shima aliumeria. We, wote ni kuepa sasa. Walipita shortcut. Tumuhurite twatiga akua. Tumepiga vita kali sana. Mumepiga kidogo hivi ndiye huyu mbele yao. Shalala. Unamwatiga akua. Huyu ndio mnasema mmepiga mkaua. Ni mdedri Dr. Juanga. Dr. Juanga abana machizo. Fanya hivi manzi, wewe nenda kwa kijiji. Sasa Tony Jaa hapa lazima ngangane mbele faa, yani ule manzi yako hapa.
Ocean, take Fa back to the village now.
Ya, chukua hapa basi Faa, mpeleke kwa kijiji. Ambia watu venye kulivyo. Faa peleke kwa kijiji sasa. Shima na Tony Jaa wangangane.
Yeah, let's get out of here.
Ai, heri kuhepa. Tony Jaa na Shima walihepa. Tony Jaa na Shima walihepa. Sasa watu wanaleta majeraha kwa kijiji. Uniambie wanakuja kwa kijiji wasaidiwe namna gani?
Mwanzo ndio chief. Chief, ni kubaya sana.
Like,
Sana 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 tena zaidi.
we can't fight him at all?
Killed my father.
Yeah, ameua sasa. Terry anaelezea babake ameuawa. Mafaita wote ambao wametumwa hakuna mwenye hata anakaribia kulipiga hili jitu. Sasa hawajui watafanya namna gani. Chief akadai okay, ni wakati wangu sasa wa kubishana na hili jitu.
Last thing I do.
Hawa ndio hawa mbio mbio. Tuholetwo no. Ni uria kwena andũ wĩna gũkũ. Kuna mwingine ako pande ya nyuma. Sasa ndio wanakutana hapa si wote wawili. Wanapatana wote wawili. Dr. Juang na kisha the Antikua. Ndio hawa. Naelewa Dr. Juang ndiye alitengeneza Antikua. Ni rĩu tigo ũguo mũkugaga nili. Sasa ni wawili. Wala la la la. My student,
Meet again, my mortal warrior.
My mortal warrior.
Is the time.
Ni wakati wa kunisaidia revenge.
Boy, my enemy, follow me.
Follow me, we kill them all. Antikua na Dr. Juang. Hichi kijiji watapenda.
Here they
Wana kijiji. Sifu ni kuru ni kubaya sana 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 sana. Tulikuwa tunapiga mtu mmoja, sasa ni wawili. Nabii bado wako area, hawasaidii.
It's too long.
Dr. Juang ni amerudi. Ndio, na ule ni mwanafunzi wake na ni Antikua. Hakufi. Sasa tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani? Chifu akaambia sasa, nyinyi wageni rudini kwenyu, acheni sisi tukikufa.
Spree, I have to get rid of him myself. You should village now. You guys are ready.
Leave the village. Rudini makwenyu.
Die here.
Lakini Terry alidai never. Babangu ameuona hili jitu.
Villagers.
Pia Shima akadai never. Siwezi nikaacha Terry. Lakini tuko pale Kinguru, we, mimi naenda kwetu. Hapa siwezi kaa. Okay, sawa, enda peke yako. Mimi naacho nikisaidia wanakijiji. Hauendi, harudi China. Okay, we bubu, mimi na wewe tunaenda. Uhoro waku bado. Mimi mambo yako venye umefanya nipigwe, siwezi nikataka tena. Mambo yako sitaki. Mimi nabakia hapa. Okay, kama wewe huendi na wewe huendi, basi hata mimi nabakia hapa. Basi tupiganeni kwa hii vita. Sasa ikawa basi hakuna mtu ataenda kwao. Wakaamua wote watakabakia kwa hichi kijiji.
Say we stand and fight!
Yeah! Mara hiyo hiyo
Fight! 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 Very impressive.
akakuingilia Dr. Juang. Mara hiyo hii, mara hiyo hiyo.
See you again. You're still looking handsome.
You will all die in my hands. Kwa vinye ambavyo mlinifanyia, ninawaangamiza nyinyi wote.
Then prepare to die.
You think you can take us?
Unadhani naweza kutuua sisi wote?
Suffer greatly for what you have done to me.
Kwa venye mlinifanyia wanakijiji na wewe wote. Chifu akaondolewa. Bas, kitanzi sasa. Sifo ameondolewa. Ra. Wakuwa na mvamia stare kama hiyo. Antikua akakuingilia. Cheki kwanza stare na kuingilia sasa Antikua. Fa ai shima ruka na kumpata. Wa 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 wa. Wamemvamia, wamemvamia, wamemvamia santa sana. Wamemobanera, mara hiyo hiyo. Antikua sasa. Aish, makosa. Kill them all. Hii sasa ndio kimoda ya kikweli. Antikua ni kimoda ya kikweli. Habongi, haongei, ni kukupiga. Maskini. Chokopae manguru. La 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 la. Ama kwanza basi yule jamaa wetu Bubu. Wa. Maskini. Dr. Chuanga. Wa. Babara yamuka. Terry akaona never. We must kill you man. Lazima tubishane hadi tukumalize. Katwa. Wacha bubu aone hivi. Bubu atakagi mtu anacheza na ule dem. Alikadhalika basi Masina pia akaamuka. Wa.
Maskini. Antikua abana machezo. Matioke simukuje. Faa kaondolewa. Faa amejeruhiwa. Faa amejeruhiwa tayari. Tony Jaa maskini wa Mungu. Jogopae kenguru. Tony Jaa. Tony Jaa maskini wa Mungu. Aish. Watafanya nini wala watatenda nini? Aish. Terry. Maskini Terry. Mama, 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 ya. Bubu. Maskini Bubu. Oh, yeti nikusaidia. Bubu. Wachana na Bubu. Terry alikuja basi kumcheki Bubu. Bubu. Wanamuita mute. Bubu. Wewe na mimi together as one. Together as one. I love you. Bubu. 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 Kwisha maneno. Bubu maskini wa Mungu. Kwisha maneno. Oye yae. Terry hakuamini kuona Bubu ni kwisha. Shima naye ndio huyu ile kugogwa amegogwa anatembea kama mbuzi. Shima. Lakini mbele yake Shima alipatana hapa basi na yule nabii Shasha. Nabii akawaambia, mumeishi na mimi na hakuna mtu anataka kuongea na mimi. Nyinyi ndio hata mlikuwa mnaenda kwa waganga. Fanya hivi, I can help you. Usiogope, tumia huu uswadi. It is the holy sword.
Don't be afraid. Just stay focused. Here, take this, it will help you. It's holy metal.
It is the holy sword. Bas. Holy sword with the blood of Ong Bak. Uswadi mtakatifu akapewa Shima. Wamepigwa sasa ni kukimbizwa na kimbizwa. Ai, kuona ule uswadi alistuka. It is the holy sword. Your day has come. Your day has come. Uganga mko nao ati nyinyi wanchukua. Uswadi uko hapa. Kuchomoka kwa Ong Bak direct, yani kuchomoka kwa Mungu wao. Katakatwa sasa. Wapi niko na uswadi? Chukua. Asante sana. Ala. Kill him now. Kill him now. Chukua uswadi. Gituhurite muno kinya mugiki. Umetupiga sana. Bas, huu uswadi ni wa ajabu. Uswadi ni wa ajabu. Ha? Dr. Juang, uswadi ni wa ajabu. Sasa. Ay, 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 ay. Kudungwa akamalizwa na ule uswadi. No. Dr. Juang kuisha maneno. Wakaambia uko na huyo uswadi usiwaiogopa. Na mjua mimi ni msaidizi. Bas. Ino no were age. Ni ihinda rĩa kinya rĩu. Wakati wenyu umefika sasa. Wakati umefika. Wakati umefika amaliziwe. Siku za kutandika kazi inaisha. Ui. Niguo mũtũhũrĩte. Venye mmetupiga nyang'au hii mnatupiga mnatupiga. Ua, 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 ua. Umetupiga sana. Rĩu rũhiũ rũu ndĩraigua rũrathecwo mũndũ. Iko wapi uswadi? Mũtirehe rũhiũ inyuĩ. Leteni uswadi. Tony Jaa. Mũtirehe rũhiũ, mũtirehe rũhiũ. Leteni uswadi bana. Leteni huo uswadi tuue hii mtu. No. Umetupiga vita mingi sana. Nyang'au hii. Ndio hiyo uswadi ba. Neno rĩkũ rĩu ciothe. Takata zote. Hatu ni ganda kata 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 329 Matinagios amekatakata mara nyingi zaidi. Tony Jaa. Wa! Wa! Ashalala. Antikua this time round ameona moto. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakika waliotuandalia hapa basi Spirited Killer Part 1 waliamua kutuonesha kuna part 2. Kwa nini? Mwanzo Antikua alisimama, lakini hiyo itakuwa kwenye sehemu ya pili ya Spirited Killer. Otherwise Spirited Killer Part 1 mwisho mwisho. Akubishini wako mastudio top ranking DJ Ranking Afro Amigos.